Katika jina la Yesu, kwa sababu alituambia tuwasalimu kwa jina la Yesu, na akatuambia kwamba wanapokubali zile salamu, naye mkaendelea kuzungumza nao. Wakikataa zile salamu, basi wachana nao, kwa sababu wameamua kufuata shetani, na hauwezi kulazimisha mtu kama ameamua na moyo wake kufuata shetani mpaka afike mahali abadilishe mawazo akaanze kumfuata Mungu. Nataka nikwambie habari za ukweli ambazo lengo la hizi habari ni ya kwamba maisha ya mbingu ukaingie. Wakati umeniona hapa, sijakuja kuanza kukutangazia kwamba kuna mwanasiasa tunataka tumchague mambo ya 2022. Sijakuja katika hizo habari hizo, ngojea wachawi wenye wameitwa kwa hizo vitengo za kukuja kuroga watu na siasa. Lakini mimi unaponiona ujue ya kwamba nimekuja hapa kwa sababu vile nimeagizwa ya kwamba na niende kila mahali nitangazie watu habari za uzima, habari za uzima. Uzima gani? Wa milele, ambaye mhusika ni Yesu Kristo peke yake, ndiye zimenileta hapa. Unajua kuna habari nyingi siku ya leo. Utapata watu wanatembea wakitangaza habari za dawa za meno. Utapata watu wanatembea wakitangazia watu pombe mzuri ya kukunywa. Utapata watu wanatembea wakikwambia kondomu gani mzuri ambayo unafaa kutumia kufanya usherati. Utapata watu wanatembea wakikwambia mavazi gani mzuri ya kuvaa, kuonyesha watu sehemu zako za uchi, wakakuita wakakutongoze. Utasikia kila aina yote ya habari, watu wakitembea wakikwambia sasa ni wakati wa kisiasa, tujiandae, nataka kuchagua mtu fulani. Sasa mambo ya mpira watu wanatangaza zile timu ambazo zinaenda kushinda kama ni La Liga ama European, watakwambia hizo habari zote ambazo ni za kukuroga bwana. Lakini sisi tulitumwa ya kwamba na tukaende kila mahali tuambie watenda dhambi watubu. Ai, hakuna kitu kinanifurahisha kwa sababu ya hii kazi ya Injili. Unajua mtu anafurahi atameandikwa kazi na benki, lakini nafurahi sana kwa sababu nimeitwa na Mungu na nihubiri habari watu watoke katika dhambi. Hiyo ndio furaha yangu bwana. Wakati watu wananiona nafanya kazi ya mjengo, wanafikiri faida yangu na mafanikio yangu yanatoka kwa mjengo. Hawa ni wajinga bwana. Mimi sifanyi kazi ya mjengo ndio nifaidike. Maagano niliyopewa na Mungu ya kwamba nenda hubiria watu watoke katika dhambi, maisha yako ya chakula, mavazi, makazi atashughulikia. Hivyo ndio niliambiwa. Sikuambiwa ya kwamba nikuje nifungue biashara alafu Mungu atanisaidia pale. Hayo ni mawazo ya kishetani wapendwa. Sasa unaona siku ya leo watu walikataa kazi ya waliopewa, watu waliookoka wanang'ang'ania kufungua biashara, lakini mwito waliowekewa ndani na Yesu wakautenda, waliukataa. Wakaona hiyo mwito waliopewa kama ni unabii haiwezi kuwasaidia. Wanaona ya kwamba wakafungua biashara ikawasaidie. Hapo ni uchawi bwana. Yesu aliita watu mitume 12 na akawapatia maagizo, nendeni dunia kote na mkahubirie watu watubu. Sio muende dunia na mkaanze kujenga manyumba, sio mkaenda dunia mkasome, sio mkaenda dunia na kufungua biashara za kuuzia watu nguo za kuvaa uchi. Ni uchawi bwana. Watu walikataa hiyo, wakaona hii kazi ya unabii, kazi ya mapasta hii haina pesa. So wakaanza kusoma, wanaenda kusomea vitu vya kuroga watu, vitu ambavyo havina manufaa katika maisha, na wanataka kupingana na kazi ya Mungu. Mtapingana na wachawi. Tulikuwa tunafanya biashara, tulikuwa tumesoma, tulikuwa na kila aina yote ya kazi, lakini haikutusaidia mpaka tulipompokea Yesu. Unajua wakina Petro walikuwa wanafanya biashara gani? Walikuwa wavuvi wa samaki. Samaki zikawageuka, wakakosa hata kuvua samaki. Lakini walipopatana na Yesu, Yesu akawaita, akawaambia, acheni kazi ya kuvua samaki, kujeni, nendeni mkavue watu bwana. Alafu nataka kuniambia ati kazi ya duka na kazi yako ya mjengo hiyo na masomo yako sasa ndio kazi kuliko injili ni uongo. Tafuta wajinga udanganye.
Ujinga udanganywe. Watu walikuwa katika kazi, watu walikuwa na masomo, madaktari waliwacha hiyo vitu wakamfuata Yesu. Lakini siku ya leo watu wanataka tu compromise na tukuje na ujinga wa kudanganya watu, kama Yesu hawezi kulisha manabii. Huyu Elia alikuwa na kitu gani ambayo ilikuwa na mlisho? Injili. Elia alifanya kazi ya injili na akakula akavaa. Lakini siku ya leo watu wameokoka, wanadharau injili, wanafikiri ya kwamba masomo yao, wanafikiri ya kwamba pesa zao zitawasaidia, wanagonjeka, wanakufa kwa sababu hawataki ukweli. Wanafikiri injili ya kupuko ya compromise ya kishetani bado inaendelea. Hiyo ndio injili zimekwisha bwana. Wewe unafikiri tutakuja tuangalie tukufurahishe ni kama tunakutaka atukuje tuonge utupatie pesa. Hatuko na haja na pesa, tuko na haja watu wajue ukweli, wabadilishwe wakamfuata Yesu. Watu wangapi walikuwa na vitu wakawacha? Levi alikuwa mtosha ushuru, alikuwa kazi ya kanjo, lakini wakati alisikia Yesu anapita na alikuwa kwa ofisi amekaa, Yesu akamwambia Levi, wachana kila kitu nifuate. Akawacha kazi ya city council akafuata Yesu, alikuwa anakula. Alafu siku hizo ukiambia watu, hata ukiwacha hiyo masomo yako utakula, mbwa zingine zinaanza kukuambia huyo mtu anakuhubiria injili ya uongo. Wewe unafikiri tunahubiri injili na mawazo yetu? Tunahubiri injili na tuko na uhakika na injili na tunajua vile vitu tunaleta, tuko na sure navyo. Mtu wa city council aliambiwa nini? Wachana hiyo kazi ya city council, nifuate ukuje uhubiri injili. Na alikuwa anakula. Alafu siku ya leo tunatishwa hapa, mtu aende asome ndiye akuja afaidika kama maisha. Ni uchawi. Mtu hawezi kusoma na afaidike. Kufaidika, Yesu akasema, na unapomfuata, unapomtafuta, akasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Jua kusudi gani Mungu alikuleta chini ya jua ufanye, sio serikali, makusudi ya serikali, makusudi ya wazazi wako. Unafaa kujua Mungu ndiye akuleta kwa hii dunia, alikuleta kwa sababu gani? Fanya hiyo sababu. Wewe unaanza kufanya sababu za wazazi wako, unaanza kukaa katika mawazo ya marafiki, unaanza kukaa katika mawazo ya serikali za dunia, unaanza kutegemea mawazo ya watu wa kwenyu, unaangalia watu waliofaulu kupitia katika vikundi vya kuabudu shetani, unadanganywa, unafikiri ya kwamba ukijiunga na Freemason utakuwa sawa. Unatoa mama yako na watoto wanakufa ukitafuta magari, na sisi tunapewa magari bure na Yesu kutoka mbinguni. Ati ndio upate gari ndio ufungue duka, lazima ukuwe umechinja mtu. Na hapa Yesu anapea watu vitu bure. Alafu unataka tusikie ujinga yako na vituko vyako, tukatae kuambia watu kweli. Wewe unajua sisi tulikuwa na vitu gani? Tukawacha vyote tukamfuata Yesu. Wewe unajua tulisoma mpaka wapi? Lakini masomo yetu hakuna siku tunaambianga watu kupitia kwa hii masomo nilisoma ndio ikanisaidia. Masomo niliyosoma hainisaidii. Lakini injili iliyoingia ndani yangu, Yesu alibadilisha kila kitu. Pombe niliyokuwa nakunywa, mabibi wa watu nilikuwa natongoza, shule haikunisaidia kuacha na maaskari. Yesu aliyenisaidia kuacha pombe, nikawacha kutongoza visichana vya shule, nikawachana na mabibi za watu, nikawachana na bangi, nikawachana na ukora. Ndiye amenisimamisha hapa, nitakuhubiria huyo Yesu. Machifu wa kwetu na masekari walijaribu sana niwache ukora, walijaribu sana niwache pombe, walijaribu sana hata niwache wizi, wakashindwa machifu na maaskari. Lakini wakati nilipatana Yesu akaingia ndani ya maisha yangu, alinibadilisha. So ukiona nimesimama hapa, usifikiri niko kwa mchezo, na usifikiri nataka mfuasi nenda nimwimbie kanisani. Niko hapa kuhubiria wachawi, niko hapa kuhubiria wanadamu wabadilishwe. Hiyo ndio kazi niko nayo hapa. Ukifikiri nimekuja mchezo, hiyo ni yako. Hapa niko serious na Injili. Alinibadilisha huyo Yesu.
Lakini watu wanataka kubadilishwa na masomo, watu wanataka wabadilishwe na tamaduni, watu wanataka kubadilishwa na teknolojia. Haibadilishi watu. Akawaita wanafunzi wake 12, akawagurupu katika gurupu ya wawili wawili, akawatuma ya kwamba mkaende dunia mzima na mkahubirie watu habari moja, wakatubu dhambi. Mtu yote aliyeokoka na ahubiri Injili. Mtu ambaye anasema anamjua Yesu, Yesu ndio mwokozi wa maisha yake, na hawezi kuhubiria mtu Injili kwa ile kazi hata amepewa, hata kama anauza, hata kama ni yeye ni daktari, Yesu amekuweka pale uhubirie watu. Ukishampokea Yesu, hata kama unauza kwa kibanda nyanya, hubiria watu Injili. Wakikuja kuchukua nyanya zako, waambie habari za Yesu. Kama umempokea, hautauza kama watu wa dunia. Mtu anasema kwamba nimempokea Yesu, amepewa kazi kama ni kuuza machungwa, watu wakikuja ahubiri Injili. Hakuna maana anaenda huyu hajapata Yesu. Ukipata Yesu, anasema na kila kitu kifanya utafanya kwa sababu ya nguvu zake. Ndio naona mtu anafungua biashara na nguvu zake, anafunga, inamshinda, anafungua ingine, hataki kuhubiri Yesu, anafunga, anakimbia kwa koleji nyingine, anasomea kosi nyingine, anakaa kwa ile kosi, anadanganywa, hii kosi itakupatia kazi. Akimaliza hakuna kazi anapata, kwa sababu ameokoka, amekataa Injili, anataka kudanganywa na tamaduni za dunia. Hata kuna maaskari wanasema wameokoka, lakini hata askari mwingine akichukua hongo hapa, badala amwambie hii vitu itakuua na watoto wako havitakusaidia, yeye pale ako pale tu anasikia tu hongo zinachukuliwa, maaskari wanachukua hongo na ako pale anasema ameokoka, badala ya kumwambia hata kama ni kufutwa afutwe kwa ukweli, hataki, anaogopa. Watu ambao wanafanya hata kazi ya Mungu inaonekana kuwa iko na michezo, sio watu ambao hawajapokea Yesu. Hawa ni watu walio kwa Yesu wakakataa. Wale 12 walioitwa waliagizwa waende dunia mzima wakahubiri Injili, sio wasome. Hawakutuma duniani kusoma, hawakutuma duniani kufungua biashara kila kona, hawakutuma duniani watafute wanasiasa, watafute watu maarufu wasaidie kimaisha. Hawakutuma hivyo. Mtu ameokoka lakini amekataa kuhubiri habari za Yesu, anatembea akienda mbali kutafuta pesa za CDF. Hakuna shida ya akili. Yesu ako naye, atamsaidia kwa mambo yote, lakini haamini Yesu, anaamini shetani anamsaidia kuliko Yesu. Pesa zenye unaenda kuchukua ni pesa za Freemason, zinakuja zinaua watoto wako, zinamaliza watu, wanasoma wanakuwa majambazi, wanakuwa makahaba, kwa sababu pesa walizosomeshwa nazo zilikuwa pesa za kishetani. Mtu amesoma amefika university, lakini kazi yake amekuwa bouncer wa bar. Alafu unadanganywa hapa ati ni kazi, niko kazi. Sasa kukuwa bouncer wa bar hiyo ni kazi? Wewe kukuwa waiter wa bar wa kukalia watu, wanaume wakikuja unawakalia na kasuruali ka pajama peke yake, hiyo ni kazi? Tafuteni wajinga mcheze nao. Alafu naambia watu, unajua nimeenda kazi, hii ndio kazi inanilisha. Kazi gani hii? Kazi ya kuita mtu alikuwa na sura yake ya kumdunga sindano abadilishe sura, hiyo ni kazi? Wewe kama unadanganywa hiyo, utafuta kazi nyingine bwana. Ati niko kazi, ati bora na ati kazi ni kazi, bora tu napata chakula, sio kazi. Kazi sio kazi. Kazi ni moja, Injili. Na marupurupu yote ya Injili yanakufuata. Hakuna kazi nyingine kama sio Injili. Wewe ndio uko na kazi hapa ya unasema udaktari. Watoto wa shule wakipata mimba Wanakuja kwako, unawadunga sindano, unawapatia tembe za kuabort. Niko kazi nilisomea. Mtu ameenda mahali kusomea udaktari kwa kukuja kutoa mimba, alafu analipa nyumba hapa, alafu watu wanabweka bweka, alisoma, alisoma, alisomea kutoa mimba. Mimi nakwambia ujinga ambayo imekuwa kwa hii dunia imeisha hii. Yesu alipowaita alijua udaktari huko, alijua kazi zote za dunia ziko, lakini hakuwatuma pale. Aliwatuma na maagizo moja ya kwamba nendeni na mkahubiria watu Baba Injili wakatubu, watu wajue dhambi Bwana ni nini, watu wakawachana dhambi wakamfuata Yesu. Siku ya leo mtu akikosa kwenda kwa shule anashikwa, lakini mtu akikunywa mpaka alale kwa mtaro hashikwi. Wewe unaona hiyo ujinga hiyo? Siku ya leo ukienda town unapata makahaba wamesimama pamoja na wanajeshi, wamesimama pamoja na maaskari, na hapa matako zao na matiti zinaonekana, hawashikwi. Alafu nikuhubiri Injili, unaanza kuniambia huyu ndugu ashikwe, huyo si injili mzuri, huyo pastor ametokea wapi? Na mimi nakuja kukuambia habari za uzima. Wachawi wameandika mpaka hata kwa miti, wameweka namba zao za kukuroga, hawashikwi. Watu wa bangi, watu wa madawa za kulevya na sigara wanatengenezewa smoking zone, wakae mahali pale wakiendelea kuvuta tu wakafurahi, wakafurahi. Alafu mimi nakuletea habari za uzima, alafu nataka kufikiri nimekuja niko na haja na vitu nipatie, ndiye niende nipatie bibi yangu na watoto wakule. Alipowatuma aliwaagiza, na mkifika kwa watu muambie watubu, watu wakawachane na ukabila bwana. Ukienda mahali kwa shule wanakuuliza wewe ni kabila gani, ndio wachukue mtoto wako. Ukienda kutafuta mahali kazi, watu wanataka kujua ni kabila gani. Ukitafuta kibanda mahali, watu wanataka kujua ni kabila gani. Wale walio katika eneo wajue kama hii kabila ndio kabila ambayo imetawala hii mtaa. Wakipata ya kwamba wewe ni kabila lingine, wanakuambia hakuna duka hapa, wanakuambia shule watoto wamejaa, wanakuambia sasa hakuna kazi. Kumbe mtu anataka kazini yake mwizi akuja amwandike kazi. Wewe uko pale katika ukweli, haupewi kazi. Wanaopewa kazi ni majambazi, wanaopewa kazi ni wachawi, lakini watu walio na haki hawapewi kwa sababu ni ukabila. Mtu anataka anko yake akuje, anti yake akuje mwandike, kampuni imejaa watu wa familia, ni wizi. Hata kwa makanisa ni hivyo. Pastor bibi yake ndio senior pastor, sijui mtoto wake ndio assistant pastor, sijui kazini yake ndio amesimamia sadaka, sijui anko yake amesimamia vitu fulani vya mjengo. So unapata ile kanisa limetekwa nyara na familia moja, na si ya kwamba wameitwa na Mungu. Hawa ni grupu ya wachawi ya majambazi, wamekusanyika wakuja waibie mjinga. Unafika pale ati na hapa tunaabudu, mnaabudu mchawi hapa. Yesu akikutaka, hata kama wewe ni president unawacha kazi ya president. Yesu akikutaka, hata kama ni jeshi unawacha bwana. Mwanajeshi mmoja alisikia Injili wakati wa kina Petro na Paulo walisikwa. Mwanajeshi alikuwa pale kwa gereza, akasikia vile gereza na misingi yake ilitikisika, akaona hata minyororo zenyewe zimekatika, akatetemeka ya kwamba atauawa kwa sababu wakina Paulo wametoka katika gereza, lakini akataka hata kujidunga kisu, lakini Paulo akamwambia usifadhaike, tuko hapa.
Akaona Mungu vile aliokoa kina Paulo na Sila, ule mwanajeshi mkubwa sana akaambia wakina Paulo, muniambie ninafaa nifanye nini ndio niokoke? Lakini siku ya leo badala mtu akuja kuulize nafaa nifanye nini niwache kuiba, nafaa nifanye nini niwache kuvuta bangi, nafaa nifanye nini niwachana minisiketi, nguo za kutembea uchi. Pasta, niombe, nataka kwenda ng'ambo. Pasta, bariki biashara yangu. Pasta, kuna watu wananipiga vita, lakini yeye bado anataka kutangaza. Lakini mwanajeshi akaambia kina Paulo, niambie kile ambacho nafaa kufanya ndio nikapate kuokoka. Wewe unaona maswali kama hayo yako wapi? Watu wanakuja kanisani wakitaka mashamba. Mtu anakuja kanisani anauliza pasta, nimekaa sana bado sijaoa, nitapataje mwanamke shupavu, mwanamke ambaye ako na biashara, mwanamke ambaye atalinda Bwana? Maswali ya ujinga haya. Atalinda Bwana, bwana mlevi. Mtu mwanaume mzima anakuja amejikojolea, amejiharia hapa. Mwanaume mzima anataka bibi akampanguze mavi, amejiharia na masomo yake, anatafuta bibi mzuri, anataka bibi mwenye ameokoka, mwenye atakuja kama amejikojolea kwa nguo, anatoa nguo, anasema Bwana Yesu asifiwe, Yesu ni mzuri. Unajua kile ambacho kinanishangaza siku ya leo ya kwamba watenda dhambi hawataki watenda dhambi wenzao. Watenda dhambi wanahitaji watakatifu, kwa sababu wanajua watakatifu ni watu wema. Mtu akitaka kuoa amekuwa aendi kanisani, ikifika wakati wa kuoa wanamuona sasa ndio huyo anaingia kanisani, kumbe anakuja kutafuta msichana mwenye ameokoka. Anataka msichana mwenye akimwambia kitu atasikia. Anajua watu ndio, ukimtuma maji anakuambia maji ndio ile pale kwa Mungu. Hataki huyo, anajua ni kichwa ngumu. Anataka ule ambaye atakanyagia tu. Wewe mwenye umeokoka unafaa ukuwe macho. Kuna wa vijana wanakuja kanisani, kuna wasichana wanakuja kanisani, wapate vijana ambayo wameokoka, atakuwa anavuta tu sigara yake kwa nyumba. Huyu kijana hana shida na yeye kwa sababu amempokea Yesu. Kumbe amepokea Yesu, lakini sio Yesu wa ukweli, amepokea shetani. Ukipokea Yesu na ukuje uoleke kwa mtu ambaye hajamwamini, yale matendo ya kishetani hawezi kuyafanya. Kama wewe umeokoka na unaoa mtu ataokoka, kama alikuwa anakunywa pombe, huyo mtu hatakuja kwa nyumba yako hakuwa anakunywa pombe na uko pale unasema mimi ndio namjua Yesu. Atafute mahali ingine aende akunywe na walevi wake. Kwa hii nyumba hapa ni Yesu atatukuzwa. Yesu ndio kiongozi wa hii nyumba, sio mwanaume. Uniambia ati mimi ndio nalipa nyumba, nalipa nyumba, wewe ulikuja nayo nyumba. Kisha wajinga. Unajua kuna watu wanaogopa, hata mwanamke anaogopa mwanaume, anamnyanyasa. Anakuambia mimi ndio naletanga chakula. Mwanaume alete chakula. Yesu alisema mwenye haki ataishi kwa imani. Wewe ukitegemea bwana yako akuletee chakula uko na shida. Watu wangapi ambao hawana mabwana na wanakula? Watu wangapi hawajaoleka na wanakula, wanalisha na mabwana hawa? Ati bwana kazi yake ni kuleta chakula kwa nyumba, na umeokoka bado uko na umeweka imani kwa Bwana. Anaweza kukuacha hata bibi mwingine wa dunia muibe, utakufia pale. Yesu alisema mtu yoyote atakayemwamini atamshughulikia. Lakini siku ya leo watu wameabudu watu. Wanaume wanajifanya sisi ndio shingo, sisi ndio vichwa, sisi ndio kusema kwa hii maboma. Wanafanya vitu vya kishetani. Anasema mimi ndio jogoo, mimi ndio ninawika hapa. Anawika na bangi, anawika na madawa za kulevya kwa nyumba. Jogoo gani nawika na madawa za kulevya?
Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Hakuna siku alitumia matawi ya mbuzi na mabodi kama na njugu. Wewe ulisikia Yesu alikaa mahali chini kwa mabelebesi na marastafara wakitumia miraa? Ulisikia wapi? Siku ya leo ati Yesu ako kwa mabebebesi na marastafara wanakula matawi na njugu na mabolika. Huyo sio Yesu, huyo ni shetani bwana. Wewe unafikiri kumpokea Yesu ni mchezo? Wewe unafikiri Yesu ambaye anazungumza watu waache dhambi? Wewe kama humjui utamjua bwana. Kawaambia mkienda kila mahali wahubirieni Injili. Lakini injili ya siku ya leo sio watu watubu. Injili ambayo Yesu alituambia tuhubiri, hakutuambia tukwambie unaenda Amerika. Alituambia tukuambie wacha kuiba mabibi za watu, wachana mabwana za watu bwana. Wewe omba Yesu atakupatia bwana yako. Hiyo ndio injili. Halafu nasema mimi ni single mother. Umejifungulia ka biashara hapo, unalipa nyumba, unaanza kujipiga kifua. Sihitaji mwanaume, sihitaji mwanaume. Ukiwashawasha na ngono, unatafuta vitoto vya shule, unatokoa mabwana za watu, mabibi wakienda kazi unalala nao. Na unasema hapa mimi niko na biashara yangu, sihitaji mwanaume. Na unatafuta hao wakutoe ngono ya nini? Ni tabia mbaya mtu ambaye hajaoleka na amejidanganya ya kwamba hahitaji mwanaume, na hapa akishikwa na tamaa ya ngono anakimbia kwa baa, anatafuta vijana wakuje walale naye, na anasema hahitaji kuoleka. Kama unahitaji kuoleka, basi hata mambo ya ngono wachana nayo. Lakini siku ya leo watu hawahitaji kuoa. Vijana wanakuambia, unajua siku ya leo hakuna wasichana wa ukweli. Siku ya leo mama zetu ndio walikuwa wazuri. Siku ya leo dunia imeharibika, hakuna msichana anaweza kukaa kwa ndoa. Hawa ni wajinga, hawana Yesu. Kuna wasichana watakatifu wako tayari kuoleka, wahubiri Yesu katika ndoa zao. Wewe kama unataka kutembea na majambazi, chagua majambazi, kwa sababu unaangalia nyuma na unaangalia mbele kifua. Hautaki kuangalia roho, umeangalia amejenga nyuma, amekuwa kama mlima nyuma na amejiongeza na shindani za dunia. Pembe za dunia zimemjaza nyuma. Ukiangalia akitetemeka unasema ndio huyo, huyo ndio nafaa nikae naye. Alafu baadaye anakuja usiku anakuchinja, anakuja usiku anabadilisha mali yako, anakuja usiku anakugeuka. Uliangalia nyuma, haukuangalia roho. Yesu akasema angalieni roho. Alikuja na kafunguo kagari, akaanza kuongea kizungu akiwa na funguo ya benzi ya mtu amehaya, akakudanganya gari ni yake na amehaya. Ujinga! Unapenda magari, haupendi moyo. Ukakaa naye miaka 2 akakutupa. Mlikuwa mnajifanya mkitembea mnashikana kwa mabega kila wakati, wanasema watu wanapendana, kumbe ni upendo wa kishetani. Baada ya miaka 3 hakuna. Umeenda tena mahali umezaa mwingine. Tena hiyo tabia bado haujabadilika, wamekataa kumfuata Yesu. Tena pale wamekugeuka. Sasa umekuwa mtu wa kulandalanda na kufanya gesi wa kuondoa. Sasa sasa kwa kijiji wameshahesabu kuna umeshaoa mabibi 7. Umeshaoleka ndoa 10, wanakuhesabia hivi. Tabia za kishetani hizi. Mimi nataka nikwambie, kama unaona wanaume wa siku ya leo sio wazuri, kama unaona wanaume wa siku ya leo ni umbwa, basi ukiwacha na ngono, basi tafuta hiyo mbwa ikumalizie. Sio kutafuta wanadamu na mabibi za watu na mabwana za watu unawaitisha. Nenda kwa hiyo umbwa na punda wamalizie pale, kwa sababu ni tabia ambayo imetokea dunia mzima. Watu wamekataa wakae katika ndoa, wanaoleka baada ya miaka 3 wanatoka, baada ya miaka 4 wanatoka. Sasa wako na mabwana, hata wameandikiwa mabwana 10. Watoto wamesambaza kwa manko, Kwa maanti, kwa makuka, wameachia makuka mizigo. Akapa town ni kujirembesha tu, anatembea tu, akitembea ni mtu mzee, watoto wake wameoleka. Ukiangalia kamejitunga madawa, kanaonekana ni kasichana na nikatu kazee. Madawa za Freemason imembadilisha, anaonekana msichana. Rika ya mama yako, hata anashinda mama yako. Lakini nataka nikwambie ukweli, na sio ukweli wa michezo, ukweli kamili wa kuenda mbinguni. Hili jina la single mother ni jina la kishetani. Ata single mother. Single mother, huyo bwana mwenye alikupatia huyo mtoto anaitwa mother, alienda wapi? Ulitoroka pale kwa sababu ya tamaa. Walikwambia unajua kabila fulani ndio inakuanga mzuri kwa ngono. Ha, wewe ukipata Mluya umepona, ukipata Mjaluo umepona. Walikudanganya. Hii mambo ya ngono haina umaarufu. Sasa umeoa kama ni Mjaluo amekuacha, umetafuta Mluya amekuacha. Walikwambia hao ndio wanajua hii mambo kabisa, hao ndio walimu. Sasa uko pale bachelor, unahangaika, unatafuta vitoto vya shule, unavinunulia chips, unavidanganya ndio vikuje, ndio ulale.